Hao mengine tena wanataka kuyachunguza mengine, ila ukweli wangu mimi ndio huo.
Kwamba kuna kitu hapa pembeni kinaendelea, wewe tu unatuficha.
Kuhusiana na kitu unachokizungumzia wewe, kitu hamna. Basi mwambie tuonane ili niweze kumuelesha tu kwa kuonana uso kwa uso.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Latifa. Tunapiga naye story kidogo. Sababu huyu kama unakumbuka vizuri ndiye mke halali wa Hasani. Na Hasani juzi juzi tu karudi baada ya kuwa alimezwa na joka muda mrefu, mama yake kamezwa, sasa karudi. Tunapiga naye story, vipi yale mapenzi yamerudi, vipi maisha yake sasa hivi. Latifa, mambo
Poa.
vipi? Kwanza habari yako wewe na mama mkwe?
Kwa kweli habari yangu mimi na mama mkwe kwa sasa hivi hamna habari yoyote, kwa sababu yule mama sasa hivi sikamezwa na lile joka, yupo tumboni huko anaemea juu juu huko kwenye tumbo la joka. Kwa hiyo kuhusiana na mama mkwe wangu, kwa kweli mimi sina mazoea naye wala sijaongea naye chochote, kwa sababu yupo huko kashamezwa. Ila swala lililokuwepo kwangu mimi sasa hivi ambalo linanichosha na kunikera ni huyu mume wangu Hasani.
Nini tena Hasani?
Yaani Hasani, kama nilivyowaambia ndugu watazamaji, niliwaambia siku zile kwamba mimi Hasani hata kama amerudi leo, kwa jinsi Hasani alivyonitesa na haya maisha ninavyohangaika usiku na mchana kwa ajili yake, mimi tena Hasani basi simuhitaji wala sitaki hata, yani sihitaji mazoea naye kwa kifupi. Basi Hasani nasikia ameshatoka. Yeye katika alivyotemwa na lile joka siku zile alivyotemwa pamoja na mtoto yule, mtoto wangu. Yeye Hasani kumbe mimi sikuonana naye. Ila kwa mujibu unavyosikia Hasani kasharudi sasa hivi na yupo kijiweni anafanya kazi zake kama kawaida. Ila ananitumia watu mbalimbali ambao ni mashemeji zangu kwamba oh, kambembelezeni mke wangu, mimi nahitaji mimi na mke wangu turudiane, sababu mimi lile lilikuwa sio kosa langu, lilikuwa ni kosa la mama. Anafikia hadi hatua sasa hivi anatrendisha vitu vya mama yake, anaviongelea na kusema oh, mama yangu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Kwa kweli ni vitu ambavyo vinanichosha. Mimi Hasani simuhitaji. Ni hicho tu, na maana nilivyosikia mnapita nikaona niwaite nije niongee na nyie mnifikishie huu ujumbe, kwa sababu naona sio muelewa.
Hasani sasa sio mwelewa. Kwani Hasani anachofanya kikubwa nini?
Yaani kikubwa ni hicho ambacho mimi yeye ananihitaji, afu mimi tena simuhitaji. Mimi sasa hivi na maisha yangu.
Kwa sasa hivi unafanya shughuli gani? Labda una mtu maalum ambaye umeshampata au nini mpaka unasema humtaki Hasani? Yaani kuna nini hapa?
Mimi kwa kweli kusema na mtu sijui na nani, mimi sina mtu. Yaani na maisha yangu tu, na ndio maana mnaniona hata leo nimebadilika hivi, nimeamua kuvunja ukimya kwa muda mrefu. Nimekuwa mimi nilikuwa ni mtu wa huzuni siku zote. Nywele hazieleweki kama kipilipili au kitu gani.
Hebu sasa hivi umesuka.
Mashallah, namshukuru Mungu.
Hebu inama kidogo huko watu wakuone kidogo.
Hivi jamani, ambaye anataka kuniona anione. Naonekana jamani. Hata ambaye yeni leo kwanza nimekutana na watu mbalimbali, kila mtu ananiangalia ananishangaa. Latifa wewe ndo wewe leo uko hivyo? Kwani vipi mwenzetu Latifa? Nikamwambia bwana sikilizeni niwaambie. Nimechoka na haya maisha ya mateso. Maisha ya mateso kila kukicha unamhangaikia mwanamume ambaye hatima yake huijui. Kwa sababu leo hii mimi naweza nikakubaliana na Hasani tukarudiana vizuri kwa sababu mama yake hayupo, yuko ndani ya hilo joka. Kesho na kesho kutwa yule mama labda katoka. Maisha yanarudi tena nakuwa nini? Vile vile tu. Yaani unakuwa kila siku afadhali ya jana. Sasa kwa nini? Ni bora niishi mimi mwenyewe ninavyoweza. Yaani kwa kifupi kakaangu, nimewaita hapa kwa ajili hiyo. Naombeni hata kama siku mtamuona Hasani mtamuoji, naombeni mwambieni Hasani afanye maisha yake, simuhitaji kwa wakati huu.
Okay, wewe hapo kwa sasa hivi unasema huna mtu, huna mtu au huna mtu maalum? Au wewe kama Yanga una watu?
Yaani mimi sina mtu wala sina watu kama unavyosema. Yaani mimi niko mimi kama mimi. Habari ya kusema kama mimi sijui nina nini na watu sijui nina mtu, sina mtu yoyote, ni maisha yangu tu sasa hivi, ni Mungu ndo kanijalia hapo tu vizuri. Namshukuru Mungu.
Unafanya shughuli gani?
Nafanya biashara vangu vidogo vidogo hivyo.
Kweli?
Kweli hao mengine tena wanataka kuyachunguza mengine, ila ukweli wangu mimi ndio huo.
Sio ndio uyachunguza mengine, ni kweli?
Ni kweli.
Sio kwamba kuna kitu hapa pembeni kinaendelea, wewe tu unatuficha.
Kuhusiana na kitu unachokizungumzia wewe, kitu hamna. Mimi nimeamua tu kuvunja ukimya nianze kupendeza, sababu nimeshaona huzuni sio kama inasaidia kitu. Yaani kila siku ya Mungu mimi ni wa kukaa kushika matama, kuvaa midera isiyoeleweka, yani tika tika eka eka. Sasa ifikie sehemu uvunje ukimya.
Upendeze, kwa sababu hapa nipo mimi sina uzee wa hivyo. Na uzee gani mimi?
Kuzeeka zeko umezeeka.
Ah, wala sina hata uzee wa hivyo. Hem, niangalie vizuri jamani, hizo kamera zenu wekeni vizuri ili hata zilichukue kwa uhalisia kabisa, na hao wanaoniangalia wakakomenti kwa kaseme jamani, kweli huyu dada mzee au sio mzee? Hem, naombeni na nyie mseme. Nina uzee gani mimi?
Kwa vyovyote vile umeshirikiana na Hasani au hata na watu wengine kwa ajili ya kumuokoa kule mama mkwe pale alipo?
Kwa kweli mama mkwe siwezi kumuokoa wala sijui kuhusiana na ratiba zao koza kuhusiana na mambo yake aliomezwa na hilo joka. Na wala hana dalili hata ya kutoka. Sijui atatoka lini, leo wala kesho, sijui, sidhani. Kwa sababu mpaka dakika hii sina ripoti yake ya aina yoyote. Hadi huyo shushu wangu Mama Salama na yeye pia ananiambia kwamba hana ujumbe wa aina yoyote alioupata mpaka dakika hii
Kuhusiana na mama mkwe.
kuhusiana na Mama Hasani.
Vipi sasa wewe na Hasani mna mtoto? Sasa hivi unasema Hasani wewe humtaki tena. Hii inamaanisha nini sasa?
Huwezi amini, ilikuwa siku ya Jumapili iliyopita. Ndio mara yangu ya mwisho kuonana naye tangia nilivyosikia ile sakata kwamba Hasani hivi na hivi anatuma watu. Huwezi amini, alivyotuma mtu nikamwambia basi mwambie tuonane ili niweze kumuelesha tu kwa kuonana uso kwa uso, labda atanielewa. Tulivyokutana basi akawa ananibembeleza, nikamwambia mimi bwana, mimi nini sitaki. Mimi nishakataa, fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Kwa nini wewe sio muelewa? Sababu wewe Hasani ni vitu vingi mimi umenipitisha ambavyo mimi yani ilikuwa sio maisha yangu. Umenipitisha kwa Mama Hadija, nimepambana naye we mpaka na mwisho wa siku naonekana mimi mchawi. Umenihangaisha, sasa hivi ni wewe na mama yako. Inafikia sehemu pia nachoka. Niacheni na maisha yangu basi, nikae ni enjoy mimi, nifanye mambo yangu mengine ya msingi. Umenifikisha sehemu hadi mimi nikaa nalala chini, sehemu ambayo sio hata binadamu kukaa, lakini nitafanyaje? Na yale yalikuwa sio maisha yangu. Lakini kwa sababu ya maisha jinsi ilivyokuwa ikabidi nirudi niwe hivyo. Kwa sasa hivi mimi Hasani niache nifanye maisha yangu. Kama ni mtoto, sikukatazi kuja kumwangalia mtoto kwa sababu hii ni damu yako. Wewe fanye mambo yako, uje unamwangalia mtoto unaondoka. Lakini swala la kusema eti sijui nini na mtoto mwenyewe, sio uje usiku wa manane saa 9 za usiku unajifanya umekuja kumwangalia mtoto. Mtoto haangaliwi usiku wa manane. Mtoto anaangaliwa mchana hivyo.
Latifa, kwa nini unakuwa huna huruma ukikumbuka yule jamaa ametoka katika wakati mgumu sana, amepitia mambo fulani mazito sana?
Hana wakati mgumu kwa sababu hata maisha na kianzio cha kuanzia maisha anacho. Hela za mama yake hatujulikani zimeenda wapi mpaka dakika hii. Inaonyesha alivyomezwa na hilo joka hela zake kazama nazo. Lakini kuhusiana na maisha, Hasani hana maisha ya shida kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Alafu isitoshe mimi na bodaboda ile nilikuwa nimekopaga, sikuichukua, nimemwachia. Sasa ina maana tayari ni maisha hayo.
Anahitaji faraja. Unajua maisha sio mali, maisha sio vile unavyovimiliki, maisha ni wale wanaokujali na unaowajali.
Hapana kaka, unakosea. Maisha kweli sio ni faraja, lakini hiyo faraja inategemea ni wapi unapoichukulia.
Kwa mke wako
Kwa mke wangu mimi, mke wake mimi sasa nishamchoka.
mchoka kwa lipi baya, lipi kubwa hilo?
Choka kwa haya mambo ambayo mimi nimepitia kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mimi kwa kweli hapana. Hapana jamani. Ifike sehemu tuseme mwisho. Sababu hata wanaoniangalia na kunifuatilia historia yangu ya maisha kama hii ninayopitiana nayo, mateso ninayopambana nayo, wameshanishauri sana kwamba mimi nimuache.
Sababu kubwa ya wewe kutaka kumkwepa labda ni nini? Nini kikubwa kinachosababisha labda umkwepe?
Mimi kinachosababisha mimi nimkwepe ni hayo matukio ambayo mimi nimepambana nayo kwa sababu yake. Ni mengi vibaya mno. Kwa hiyo bado naona kama pia nikiendelea kukaa naye, huyu kwangu kashakuwa ni tatizo. Ina maana haya matatizo mimi kwangu itakuwa ni mojawapo ya familia yangu, yani kila siku enda kwa Mungu mimi ni wa matatizo, matatizo na mimi. Sasa kwa nini? Ifikie sehemu, ifikie mwisho, kila mtu afanye mambo yake. Yeye aishi maisha yake, atafute mke wake mwingine, basi na mimi mashallah, na mimi nitakapofikia nikipata hivyo.
Pata hivyo kwamba hujapata.
Sijapata bado, ila nikipata
Latifa, unaonyesha umepata.
bado sijapata. Yaani na nasema hivi kwamba kuna hata kama kutakaye kuwa kuna mtu amenipenda labda, yaani niko be free.
Upo?
Be free.
Maana yake nini?
Niko huru.
Kwamba akitokea mtu mwishoni utawatajia namba basi.
Nitawatajia, sina kizuizi chochote.
Lakini yule unasemaga mimi yule ni mume wangu wa ndoa, sasa ndoa hiyo itakuwaje? Na yeye anaweza akakataa kutoa talaka.
Kama ni mume wangu wa ndoa sikatai, lakini ndoa hiyo ishakuwa na misukosuko chini ya mwaka mmoja mpaka sasa hivi. Tunahangaishana tu. Kiislamu sisi Waislamu tukishaoana ndoa ikiwa na mambo sio mengi, unaruhusiwa kwenda BAKWATA kudai talaka yako. Kwa hiyo mimi kama mwanamke na uwezo mimi wa kwenda kuidai hata kama yeye hataki kutoa. Kwa hiyo naruhusiwa.
Alafu najipatia mwingine. Labda ungependa awe anatokea maeneo gani? Na huyu wa sasa ulikuwa umempata maeneo gani?
Yaani kusema nipende atokee maeneo gani, siwezi kusema naweza nikapenda atokee maeneo yoyote yale anaweza kutokea, atokee tu. Mimi nipo tayari.
Nachagua kabila.
Kasoro Mkuria tu na Msukuma.
Hao tu ndio wataki. Hao wengine
Nipo tayari.
hata kama ni nje ya nchi.
Tena huko ndo pambe hatari. Yaani huko ndo penyewe kwa sababu nitakuwa sina maisha haya tena. Mimi nitakuwa wa mbele mbele huko.
Kuna wale wanaume wanaojitokezaga wanataka muwe tu mna spend tu maisha yanaenda tu, lakini hamna malengo yote ya kuoana. Kwa kifupi mnazini.
Yaani
Akitokea kama huyo
kwa sasa hivi kusema ukweli, kwa sasa hivi haraka haraka kwa kweli ndoa sihitaji kukurupuka kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo hata huyo nitakayempata kwa sasa hivi lazima tu tutakuwa wa kawaida, wa short time hivyo. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya kusema ndoa ile yenyewe yenyewe kwa sasa hivi kwa kweli sipo tayari. Sababu nitakuwa najiingiza tena kwenye kisima ambacho sijui nitatokaje. Urefu wake siujui ni wa nchi ngapi, sijui natokaje. Kwa hiyo siwezi kujiingiza haraka haraka hivyo kwa sababu mimi hapa yenyewe nimetoka ni kwenye ndoa. Kwa hiyo kama nikitoka kwenye hii ndoa salama siwezi nikairudia tena. Nitakaa kidogo kwa kweli niendelee kusubiri.
unaiogopa ndoa kabisa kabisa.
Kwa sasa hivi kwa kweli hapana. Yaani labda atakaye nioa, anioe sasa hivi na kuondoka zetu twende nje Tanzania tena basi.
Wewe hapo unasema unataka kudai talaka, hapo hapo tena unataka uwe mtu wa tuseme kutenda dhambi kwa kifupi tu. Hii inakujaje?
Kama ni dhambi tunatenda sana. Hii itakuwa sio dhambi yangu ya kwanza. Yaani kwa mimi yani kuhusiana na hilo yani ndoa mtu akataliwi, lakini kwa sababu mimi nimetoka kwenye mambo ya matatizo siwezi kukurupukia ndoa. Na ndio maana nimekuambia kwanza kwa sasa hivi hivyo nipo hivyo, angalau nimekaa bado nimetulia. Sijaanza kuzini, sijaanza kufanya nini. Maana naona na wewe unadokoa dokoa umbea umbea mradi tu ujue mengi. Mengine mimi sina, wala ambao unataka kuyajua wewe ambao labda ni tofauti na yale anayohadisia sina. Sababu unabidi sasa niwe mkali. Vitu vingine unakuta unauliza, yani unadokoa mpaka vitu vya ndani. Sio tabia nzuri hiyo kaka.
Okay, labda saizi ngoja tuhamie upande mwingine kidogo. Kuna watu sasa hivi unawapata pata wale wakuja kuulizia ulizia, au tangu vile umepata matatizo hakuna hata mwanaume ambaye kuja kukuuliza vipi tunaweza tukatoka?
Sina.
Hata uzuri wote huo.
Sijapata bado. Sasa kama sijapata nikwambie nimepata. Sijapata bado.
Huwa una tabia za kujitoa out mwenyewe, hata kwenda out kutembea tembea na wenzako.
Ndo nataka nianze kwa sababu ndo niko bado namalizia swala langu la talaka ili ndo nitoke. Kwa sababu mimi kihalisia bado ni mke wa mtu. Kwa hiyo kutoka haraka haraka hivyo unavyosema wewe sio kweli. Kwa hiyo nikiamua kujitoa, aka nitapata tu, kwani na kasoro gani?
Kwa hiyo hakuna mtu wa hapa na pale ambaye kidogo hata unamkaribishaga ndani aje kusalimia mtoto.
Sina.
Hata wewe mwenyewe vile vile ukiwa unammiss.
Sina. Mbona jamani hivyo?
Lakini unampenda kweli jamaa.
Simpendi kwa sasa hivi.
Huyo jamaa wako mpya ambaye sasa hivi umepagawa naye unataka umwache sana.
Bado sijapata.
Kwamba sawa, yani huyo ambaye umempata lakini kwa siri hutaki kumweka wazi.
Sijapata jamani. Kwa nini nifanye siri? Kwani mimi yani mimi mtoto mdogo mpaka nifanye siri kwenye mambo haya? Mimi nikipata mtu wangu nitajiachia tu. Kwa nini nifanye siri?
Kukupendeza kote nani amekupendezesha?
Mwenyewe tu nimemekimeki vihela vangu vya biashara, vimboga mboga ninavyouza. Ndio hivyo nikaona tu ninunue virasta nijisuke.
Nguo naona nguo kali.
Hivyo hivyo hizi niletwa na ndugu yangu.
Na heleni. Nazo umenunua mwenyewe.
Nimenunua. Kwani mimi yani na maana yani nimejishindwa kiasi hicho. Nishindwa kununua hata hereni jamani.
Yaani wasiwasi napata kwa sababu lazima watu wakuitaita pembeni watakuwepo tu na wewe.
Sina. Mbona unanikomalia? Sina.
Sababu umesema mtaki sana.
Ndio simtaki lakini sina. Wewe unamsema wewe jamani.
Kama mtu anajitokeza leo kwa mfano akasema bwana Latifa hivi na hivi.
Ndio hivyo ina depend.
Ina depend na nini sasa? Wakati wewe umesema ni tu hayo makabila tu mawili uyakubali, wengine wote twende kazi.
Ah, bwana mimi usinichoshe, tusichoshane bwana, mimi nimeshachoka. Tushahojiana hivyo tulivyovyojiana, ifikie sehemu tuseme basi. Kama kuna mambo mengine wewe niulize. Hayo naomba hebu niache basi. Maana nishachoka.
Unatamani kwa upande wa mama mkwe litokee jambo gani, labda temwe au aende?
Mimi natamani hata amezo moja kwa moja. Sababu swala la kutemwa mimi naona kama akitoka atatuletea jau tu. Sababu kama amezo moja kwa moja akae tu huko huko na mimali yake. Kwanza ana enjoy mimali yake kwa anatumia mwenyewe ndani ya tumbo huko. Au yeye haoni raha. Lakini huku duniani eka eka, mara kapata mimali leo mama fulani mlangoni kwake anakuja kukopa, anaona raha gani? Bora akae huko huko na hela zake.
Okay, kama mtu anakupa nafasi ya kumshauri Hasani, chukulia Hasani sio mume wako, sasa ni mwanaume tu ambaye na mke wake ndio wapo situation kama yako. Sasa anasema bwana mshauri huyu mwanamke, mshauri nini?
Yaani mshauri nani?
Hasani.
Kuhusiana na mshauri Hasani kwa kifupi, afanye maisha yake.
yaani kuhusiana na
Umri haurudi nyuma, unaenda mbele. Wanawake wapo, atafute mwanamke tu mzuri mwenye kumfaa ambaye atahimili haya matatizo, basi aweze kuendelea. Ila mimi tena sihesabie kama mwanamke. Yeye afanye tu mambo yake.
Hamkukubaliana kwenye shida na raha?
Yaani hizo shida zishakuwa nyingi kuliko raha. Kwa hiyo mimi nimeshazichoka kwa kweli.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Asante.